Okay, mzungu yo. Ya, ona mama. Nikalokota peka senda patia mama.
Iyo binde.
Nafikiri wale walitangazia mzuri kwamba ambao wametoa wanahitaji waone. Na sasa kwa hiyo itabidi baada ya sisi kukamilisha mahesabu na kwenda kuchukua sisi tutakuwa tumeshaandika ni kama ni za nusu kwa nusu, kama ni ngapi, na kila kitu wanachukua wanaenda
Hicho kimefanyika. Tunamwalika bibi hapa kushukuru Mungu kwa sababu ya msaada huu. Karibu bibi.
Tunamshukuru kwa msaada huu tunapata hapa Mungu. Huyu mwenye aliituma Baba mbariki. Tunataka kuipokea Baba, tuipokee kwa imani na kwa upendo wako Mungu. Kwani ulitumia wajane Mungu, kumbuka wajane. Yesu wagusa baba yangu, uwasaidie mwamba wa uzima, uwasaidie kamanda wa vita, uwapiganie vita kule kwenye bako Baba, na kwenye vilitoka Mungu uongezee, visipunguke mfuko yao Baba, uiongeze Bwana wa majeshi makubwa, isipunguke Baba, na sie vile utaipata. Tunashukuru Baba, tunashukuru gisi ulitukumbuka Bwana wa majeshi, wajane wote Mungu, tunashukuru, tunaweka yote mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Tunaendelea katika hali ya mgao huu wa msaada ambao tumeupata kutoka kwa wapendwa wetu waliopo nje. Nafikiri kunaweza kukawepo na wamama ambao watakuwa na neno ya shukrani. Wacha tukaribishe tuanze na mama Bisengeta, Masoka Bisengeta, kwa kutosha neno ya shukrani kwa ajili ya msaada huu. Karibu mama.
Kwa kweli sijue tushukuru namna gani. Yaani Mungu awabariki. Palipotoka hizi paongezeke, kama vile baraka zilizoongezeka kwa chakula mama mjane aliyelisha Eliya.
Ndiyo.
Alikuwa na kopo moja ya unga na kakikombe ka mafuta, na watu walikufa na njaa, lakini yeye hakukufa. Kwa ajili ya nini? Ya baraka zenye zilimimilika kutoka kwa Mungu. Na nyinyi baraka zimimilike kama vile mvua, yaani matatizo, shida zenye zitaweza kuwakabili zishindwe kwa jina la Yesu, bali baraka ziendelee na mamlaka ya Mungu iendelee kuwa ndani mwenu, na huruma ya kurumia hawa wajane na mayatima na wasiojiweza iendelee hadi mwisho wa maisha yenu na maisha yetu. Amena.
Amena. Huyo alikuwa ni mama Masoka Bisengeta ambaye ni mama mkurugenzi wa mission. Asante sana mama, Mungu akubariki. Unaweza ukakaa. Tumsikilize wa pili ambaye ni mama mwingine anaitwa Adela, ni mama wa maombi, anashiriki O1. Karibu sana mama kwa neno ya shukrani.
Tunashukuru nyinyi watoto wetu, Mungu aliwajalia kuja huko nchi ya tatu kama inavyosemwa. Mungu awabariki kwa msaada mlikwenda kutusaidia kukumbuka wajane na wasiojiweza na mayatima.
Mkaona mtulishe, na badala ya kula tutakunywa. Mtu hawezi kunywa maji kama hajala. Mungu awabariki sana kwa kumbukumbu yenu, kwa kutukumbuka. Mungu awabariki sana. Penye mnaendea kazi, Mungu awabariki. Kwenye mnatumikia, Mungu awabariki. Na Mungu azidi kuwalinda kwa hali ya matatizo inaweza kuwakabili huko Marekani. Mungu azidi kuwalinda na kuwakingia kila matokeo. Mungu awajalie nguvu na hekima na maarifa huko Marekani kwenye muko. Mungu awabariki sana na mzidi kutukumbuka kila mara. Unajua huku mlituacha ku hali ya kambi iko ngumu, na mzidi kutukumbuka kila mara kama gisi mlikwenda kutulota. Hatukuwapigia simu, lakini kwa upendo wenu mlitukumbuka, mtulishe. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Huyu alikuwa ni Mama Adela. Karibu sana, Mungu akubariki. Unaweza ukatulia mama. Basi kwa kuendelea na utaratibu wetu, tunahitaji tufate kama jinsi tutakavyoelekezana. Tutakuwa tunachukua moja hapa na moja hapa, kama jinsi tunavyoona utofauti ulivyo wa sample zetu. Tusingelipendelea mtu mmoja achukue pande moja tu. Kwa hiyo tutaanza kwenda kwenye mstari na muhusika huyu atakuwa anachukua picha, anakuwa na filme. Na utaratibu huo tutaanza kwa sababu mlango ndo huu wa kutokea. Kwa hiyo mtu anakuwa ni hapa kule juu utatokea, yani unachukua unatoka kwa hivi
Ndio. Naanza kupima.
Lindira tute sasa nafasi ya
Watakupima. Letezo sasa.
bibi pita hapo hivi.
Bado
Aba bibi unayandike wazee kwa sababu leo hatutumikishi majina.
kiti ya wapi? Matinga kamera sasa.
Tunawasubiri, yaani ukitoka utaenda naondoka moja kwa moja kama mtu ambaye hauna watoto. Kwa sababu na watoto tunawasubiri. Ona papa.
Wa nani tu inaonekana. Unapita unapita.
Wati utamani ubagira. Ushwa mwiro.
Wamebana njia.
Na nguvu hakana, mdomo tu.
Ng'ambo yetu.
Mdomo tu.
Lwande luwepo, lwande luwepo.
Tupatie ya kaza roho. Bako eko bale watoto habipo.
Mpatie kwanza hiyo. Kama angekuwa na hivi tushakukia wote na baadaye tena
Uende pokea, uende pale.
Kama hivyo pale. Nyie kwanza mko kwenye mstari hivi.
Tokeni njiani.
Kashushi. Ngoja atakupatia sasa hivi. Watoto kwanza basi, subiri kwanza, kama ni nje unasubiri kwanza. Hawa kwanza ambao wapo kwanza wote, mtoto akiwepo anapewa. Sawa, atapewa. Leo siku ya Mungu anapaswa kuingia kanisa.
Tutakawia hivyo.
Toka hapo. Toka.
Ona mshike kule pia mvua huko.
Hey, mmeingia sana, tokeni ndugu. Mama, Unazuia kamera.
Anapata ya watoto yake. Mbona sasa tukupewa vya watoto?
Ona tumesimamishiwa huko. Unaona kama uko na
Niko na wawili tu wanaume.
Ndio.
Niko nafunga na nifunga. Hapo kanapatia wa watoto. Mwe wangu kwa na nani aliumia huko alivunjika. Aliingia jana leo
Jonge hapo kwa madiba iko. Mbona bangu miyo? Eh. Yega radio ya ziri ya dira.
Eh.
Eh. Nya onyeri yangu bana baya. Banene. We nani? Sherashidi. Enda kwa kidari hapo.
Hapa ni baba
Hapa wote.
Sawa, ona dada njoo. Nasema hivi twende kule. Wewe dada njoo. Nakamata wale
Waende kule wote.
njoo.
Wewe mzani.
Wewe kule.
Wale wote wanajua bali.
Ona patia wawili huyu wawili.
Do, tokeni mbele ya kamera hivyo.
Ona maliza huyu kwanza. Sawa. Wanabaki
We dogo, toka mbele ya kamera.
Unamalizana na wewe.
Bado sijaifunga ndio hiyo.
Sawa. Unaenda sasa.
Mwenye alipewa hiyo kanisa. Dada akipatia mbalaji.
Ndayo shida. Simama hapo hapo. Huyu.
Mnazuia kamera hapo.
Anaona. Sasa auki angalia kisa disposition ingine.
Mwanga.
Sawa.
Moja. Mama yake huyo. Ashapewa na ya watoto.
Unaambia wangapi? Unaambia wangapi? Na nikapokea yote kaenea. Yako na ene.
Sawa, mupe.
Ndabachiri hano.
Huyu. Tena utemere naho. Utemere mnisogezee hapo huko bwana. Mnisogezee hapa, msogezee hapa. Ndio nakubali.
Hano bagiyabira hano kweli bandu wale simu kweli. Nakisigana ndakitamika kuchukua na imuka nama nagisika. Byoshi na envelope byoshi ndagweti byoshi yake babi.
Tokeni sasa hapo mbele nyinyi simshapata.
Ambaye ameshapata aende.
Nando andolere simu kama ndokatia simu hapa. Nishapotea simu. Hapana, vyote na sasa nisaulika tu nitafuta na simu. Maana inawezekana nilikuwa nayo hapa. Eh? Umcheri. Ndayo, mcheri kuna kuliano.
Kaza woya.
Moja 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 waende. Lela munda munda bale kwanza hiyo munda. Mupe. Mupe tu ni basande skuli hapo moja moja. Sunday school huyu. Sunday school aende.
Huyu chakula mbili. Huyu ni mlengwa.
Mbili.
Wewe. Mlengwa wa hivyo wewe wa miaka 50. Moja.
Bibi unazuia.
Wapi? Mwalimu, ngoja wamalize hapa. Ngoja wamalize hapa. Wewe wote. Mwekala hapa. Sawa. Waona kaka pale kwa nani kwa mnaingia na kanisani wao wanawaona. Ngoja sasa, simama hapo, nitakutetea. Simama hapo.
Dogo, toka mbele ya kamera.
Mwalimu wewe, msiwapate munani, watoto wangali wengi huku. Hey, zungukeni huku. Zungukeni huku.
Sasa shanga huwa namuelekeza basande
Wewe dada wewe, kule.
Hao wengine.
Yeye kwa tofauti na watoto yake.
Ah, basi mimi kwanza.
Eno sasa imbula eno sasa.
Mimi mseme kwamba kupatia na kupatia. Kupatia moja. Ukirudi hapa na kupiga. Ukirudi hapa na kupiga.
Jipanga kule. Ita nani? Huyu baba.
Ngoja. Unakuwa wengi. Kwa hiyo nataka mimi nifanye. Wewe msemee kule. Nenda. Haya basi. Mama yako wapi? Nipe langu niende.
Hapo na unipa asemi.
Sasa mnajua mwalimu, hamtabaineza hivyo. Mwanzo kuachia aba hivi aba bena basali hapa upatie nusu nusu. Upatie nusu nusu hamtabaineza. Huyu namjua huyu. Huyu maneno pale kwa Francine.
Nani?
Huyu
Anaingia huko.
Urudie tena sivyo? Mwalimu, je, mna imani hii moja moja itawatosha?